Mnalalamika mtu kama Kalonzo ameitwa university ya ODM. Ukiwa na shughuli zozote una haki ya kualika mtu yoyote, ayo wapi ayo wapi, lakini ukishatoka pale jipatie jukumu lako ya kutafuta ile kitu unataka. Hiyo ni kitu muhimu zaidi. Asimwambie, msimwekee vikwazo ati Kalonzo asiende. Makosa makubwa tu ya Kalonzo, anataka utawala ipo na sahani, utawala nchi ya kupeana na sahani. Mkae mkijua namna hiyo. Hata uhuru hatukupewa na sahani. Vijana wetu waliingia msituni, wale waliokuwa na nguvu wakawa wanapigana mbeberu. Kutoka hapo pia kulikuwa na wasichana pia walikuwa huku, akina mama wanapika chakula kwa wingi, eh? Inapelekwa msituni. Kwa hivyo watu wote walisaidiana mpaka uhuru kapatikana. Je, nyinyi mnalalamika Ruto anaenda huku na huku, hata kama anafanya kampeni, Kalonzo amekosa nini, eh? Amekosa nini? Ni atoke na Matiang'i atoke, kila mmoja atafute kura zake. Nikimalizia, mimi katika runinga jana nilishangaa sana kuona hii saa hii Kenya hii tulionayo, eh? Watoto wanasomea chini ya mti na maji imeroa. Sasa ile kitu tunatarajia kesho ni wale watoto washikwa na kipindupindu na malaria, kwa sababu umbu utazana pale, choo kimefurika kitakuja juu, maji hata kunywa maji safi. Nauliza swali moja tu, je, saa hii mzazi wa yule mtoto asikie Ruto atatembelea ile sehemu, atamwambia sije? Eh? Sisi watu wote tuko hapa, kama tuko pale ni watoto wetu, tutamwambia sije. Sasa yule bunge wa pale mpaka gavana yafaa aulizwa maswali, mbona hiyo shule iko namna hiyo? Tusiweke siasa.